Obado, Sharon, Ojwang, Lagat. Spika, uchungu ya mzazi ajuae mwana, uchungu ya mwana ajuae mzazi. Ndio bado. Uchungu ya mtoto bwana mama hiyo iko hiyo. Yaani uchungu ya mtoto ajuae mzazi. Na Mr. Speaker, ukiangalia kifo ya Ojwang na kifo ya Sharon, kama ni ukweli kifo ya Albert Ojwang, baba yake anafaa awekwe tu chini apige viboko. Baba ya Ojwang awekwe tu hivi chini na achapu tu viboko vizuri. Hakuna venye mtoto wake anaweza kufa alafu unasema ni rais, asante umezika mtoto yangu. Shenzi sana. Kama mama ya Sharon amevumilia na kesi ya Obado for 8 years, hadi Sharon sasa anaenda kupata haki yake. 8 years akienda court. Wala bado angekuwa na pesa ya kulipa mama Sharon, si alikuwa nayo? Na mama Sharon hakuchukua hiyo pesa, wakaenda kotini, wakafanya hiyo kitu case for 8 years. Hadi sasa hii Sharon anaenda kupata haki yake. Baba yale bado Ojwang ndo sasa anakuja hati yake ya mtoto yangu. Haki ya mtoto yangu na wewe ulichukua pesa. Ule baba ni baba shenzi sana. Kama inawezekana baba kama ule, kama ni baba yangu, nijikute baba ya Ojwang baba yangu, siwezi ita baba. Ni mjinga sana. Na hiyo nayo ni ukweli. Albert Ojwang ndio haki yake, Wakenya wote walikuwa naona. CCTV ametoa vizuri venye mtoto amechukuliwa, venye mtoto amewekwa cell na venye mtoto anapigwa. Alafu bado anachukua pesa ati rais asante kwa kunilipa 2 milioni. Sasa hivi bado kuna hiyo 2 milioni. Si umerudi kwa street round unalia tena. Ati tena ulipwe, ulipwe nini? Hiyo 2 milioni ndio kule. Hakuna unaongezwa. Na rais usimuongeze hata shilingi moja. Hiyo 2 milioni alikula ndiye akule. Na akikuja court mfunge huku ndani. Yeye aenda oze huku ndani. Mtoto wake amekufa unachukua 2 milioni. Ile ni kesi nyingine ilionekana wazi wazi. Sasa hivi unalia Lagat afukuzwe kazi. Kwanza huyo Lagat anafaa kushika huyu baba Albert Ojwang. Huyo Lagat mwenye anataka afukuzwe kazi ndiye ashike huyo baba. Baba Albert Ojwang aweke huyu ndani aende na bado. Baba Albert Ojwang na bado washikane waende nini? Waende huko ndani. Mr. Speaker, nikitaka kuenda kwa hii mada ya Linda Mwananchi.
One minute.
Sisi kama watu wa Linda Mwananchi bwana tuko na njaa. Tuseme tu kweli. Tunaumia. Kwa hii Linda Mwananchi tumekazana tu lakini tunaumia. Sifuna hiyo yenye umewekewa kidogo, si pia tuko hapa. Sisi pia tuko. Hakuna venye umefungua account, pesa inaingia kwa account yako na sisi tunapewa kelele ya karanda na hatuwezi pata kitu. Kwani sina kazi? Wakati alikuwa anafungua hii account, wakati Sifuna alikuwa anafungua hii account, kama madharau sasa hii ishaingiana. Mwenye walianza na yeye Babu Owino ananyang'anywa hadi microphone. Bado unasema nini? Na nataka kuambia watu wa Linda Mwananchi na watu wa opposition, kuanzia na Gachagua. Gachagua, wewe pia kama uko sure uko one term, uweze toa candidate ya governor na unasema nini? Una support Babu Owino tena governor. Nakumbuka chama ni yako DCP, Gakuya anasimama governor DCP. Na Babu pia unasema una support Babu. Wacha kutupima akili. Tunataka kujua una support nani governor. Juu huwezi wacha mwenye anasimama na party yako ambaye ni Gakuya, alafu unasema una support tena nani?
Enda usupport Kamau. Enda usupport Kamau huko mbele.
Babu.
Mbio mbio.
Gachagua, wacha kuweka double chance ya governor Nairobi. Hakuna sio double chance Nairobi. Na kama unatupenda ukweli, governor ya Nairobi ni Honorable Babu Owino. Huyo ndio governor. Huyo ndio lawyer, huyo ndio daktari na huyo ndio pilot ambaye anafika hadi kwa debe. Na waomba tu venye mko hapa. Sasa hivi nimeshika mkono ya Babu Owino, tufike nao hadi mwisho. Speaker, asante sana, Mungu akubariki.
Kawala, Kawala, Kawala.